Kwa party nyingi za hapa kambi, wa time management inawashinda sana. Time management sana. Alafu shida ni watu wanashinda kuambiana masaa kamili. Party kama ni saa 1, party itakuwa ya night, sema party ni night. Party siku ni mchana. Kuna msanii amekuja hapa anajua party ni mchana, hajahudhuria, amebidi arudi. Umeona? Si watu wengine party zinaona imeanza saa 1, kumaanisha party ni ya usiku.
Yo, hello once again. This is New Generation TV, Kenya Kakuma Refugee Camp. Msio unajua ni haje na leo hii tuko ndani ya Ato Right Resource. Ni hapa hivi inaitwa 99 Snaz. Nowadays they do call me Mr. Outfit. So like nataka kujulisha na like here niko na msanii. So I want him to introduce himself to you guys. So like msee, ambia tu majina yako, unaitwa nani? Hivyo wakujua kama ni msanii ama si msanii.
Yeah, I'm by the name Young Future. I'm a professional vocalist and songwriter. I use my music as a weapon to inspire and to entertain. And today I'm in Art Right. Yeah, that is it.
So nice sana. I enjoy by the Mr. Future.
Yeah,
I see you look nice.
yeah, I'm looking nice.
You look well. Mpiga look yako ni smart, si mbaya, imeweza sawa. Na kama imeweza lazima tu appreciate unapata.
Yeah,
So niko na question moja kwako, sawa?
kabisa.
Wewe kama msanii nimekupata kwa party ya leo. So unaniambia vile ulijipanga na outfit yako juu ya siku ya leo. Remember one thing, party ya leo ni juu ya jamaa wa kutoka wapi? Wa kutoka majuu.
Yeah.
So outfit yako ilichukua cost ya pesa ngapi?
Bro, outfit yangu ilichukua kitu cha 15,000 bro.
15,000 pesa ya Kenya ama?
15,000 bro. Pesa ya Kenya bro.
Wa.
Yeah, kwa sababu ukiangalia kiatu nilichokivaa ni kiatu cha bei, ni kiatu cha 1,000. Yaani kitoa hapa kimetoka Egypt, sio cha hapa bro. Yeah. Yaani ukipiga toto ya vitu vyote ambavyo nimevaa, miwani niliyoivaa, yaani ni kabambe sana, bei yake ni ya juu sana.
Yani zile vitu classic yani.
Class.
Hebu sasa wewe fanya aje? Tuambie price ya kila kitu chako ndio tujue kweli yenyewe umeongea ukweli kwa watazamaji. Kama ni 15,000 ya Kenya, tujue kila kitu kutokana na price yake.
Kama kitu gani kwanza?
So first of all, tunaanza na hapa, okay? Unanipata? Tunaanza na hapa. Tunashuka na hapa, tunashuka na trouser mpaka kiatu mpaka socks. Ikibidi hata mpaka boxer, usimind.
Ah, haina shida bro. Ah, cha kwanza hii air glass hii ni shilingi 2,000. Alafu tukishuka hii t-shirt ni shilingi 3,500. Hiyo inakuwa ngapi? Piga hesabu haraka haraka, andika hiyo.
Ah, hiyo ni 5,500.
Yeah.
Haraka sana.
So ukipiga hii trouser ni shilingi 3,000.
Ah, big man sana. Ingine kabambe 3,000 ya Kenya si mchezo.
Ya, tukishuka huko chini ni mahesabu, yani kiatu ni shilingi 1,000, alafu soksi shilingi 500. I hope hapo umenipata bro.
Ah, nimekupata vizuri sana. So nimepata vitu zako ni za gharama si mbaya. So like niko na swali moja kwako pia.
Yeah.
Utatuambiaje juu ya party ya leo? Sisi kama TV, New Generation TV.
Ya, nyinyi kama TV siku ya leo mje kushuhudia yani burudani, kwa sababu nilipo mimi lazima burudani iwe, na palipo wasanii na sehemu nzuri kama hii lazima burudani iwe, lazima watu washerekee. Yeah, that is it.
So once again Mr. Future, like I appreciate you so much msee. Hey, umejibamba mbaya sana. Alafu umeweza unapata.
Yeah.
Hey, alafu umeongea vitu zingine za pesa mingi sana, umepiga luku ile yenye inaweza unapata. So unajua ni aje? Msee, tumekuwa na msanii wetu hapa Mr. Future na ametuambia kila kitu. So pull up, stream na ni poa sana mwambie wasanii, wewe ni msanii sawa. Unapatikana aje endapo kama wakikufuatilia? Hebu tuambie ndo wajue pia mimi nijue.
Yeah, mi napatikana in all music platform. Unaweza ukanipata Audiomack, Facebook, Twitter, Instagram. I'm by the name only Young Future Kakuma Boy. That is it.
Now here as you can see niko kwenye mitambo with my DJ. So awambie tu kwa majina naitwa nani?
Kwa majina naitwa DJ Kibe KE.
So amesema naitwa Mr. Kibe. So as Mr. Kibe, I see like umesimamia hizi vitu za leo. So sijui unaweza niambia siku ya leo kwani unachukulia aje ama iko aje juu ya leo?
Siku zote ni siku sawa kwangu, maana siku zote lazima nicheze mziki. So sionangi siku kubwa na sionangi tofauti kati ya siku zote. Kwa sherehe kusiwe siku zote uko sawa.
So mi like I see today, like nilisikia kuwa kuna party ya mtu kutoka majuu. Wewe kama wewe umeinvitiwa kama DJ ama uko tu kazi kama kawaida yako?
Mimi niko kazi kama kawaida yangu.
So as you hear msee, Mr. Kibe ako kazi kama kawaida yake. We are here in Ato Right Resource na niko na msanii mkubwa as you can see, sawa. On my right side niko na artist, the big and the only artist that we tunategemea hapa hivi kambi. So ningependa waambie tu kwa majina anaitwa nani ndio muweze kumjua.
Okay, kwa majina naitwa Mbula aka Mbembe Mbondo ama wengine wanaita rapper from nowhere.
Atanaitwa Rapper from Nowhere. Hizo bado ni jina zake. So Rapper from Nowhere, wewe kama msanii mkubwa hapa kambi, umechukuliaje after kuinvitiwa kwa party ya leo?
Niko so excited cause unajua ni party la kistar na pia niko happy kuona party tu ya mastar, as in like ni wasanii tu wote tunapatana mahali moja. Hiyo ni kitu poa sana, ni kitu yenye haijaitokea, so lazima nifurahie na nikuwe so surprised.
Na tukiona katika wasanii wote wenye wako invited hapa hivi, sawa, ni msanii mgani ambao unaona kuwa akiperform hapa anakufikia ama kuzima, ama wewe unamuogopa ama unamhofia?
Wasanii wote wako sawa na wasanii wote na waogopa kwa sababu hujui msanii ambaye ama hujui plan za msanii ni gani kwa kichwa yake, ama hujui hit ya msanii yenye atakuja kutoa baadaye ni gani. So kitu yenye mimi naogopaga sana ni ile kuona tunapatana kwa party kama hii, alafu mtu anakuja kuperform song yenye inakuja kutisha zaidi ama inakuja kurock ama yenye ngoma yenye inakuja kushabikiwa, kupewa shobo na watu wengi. Hapo ndo lazima ndo nikuwe na uoga, lakini kusema eti tu nione tu msanii hivi na niseme eti namuogopa na sijasikia kazi mpya yenye ametoa ama changes yenye amefanya, hapo siwezi ogopa.
Oh, very nice. Alafu utachukuliaje endapo msanii akiperform upate kuwa amekuzima na ametake mafans wengi hapo kwa party ya leo?
Nachukulia poa cause kuna kitu najifunza ndani. Yani it mean like kama vile kulingana vile nilikuwa nimejiprepare, labda kuna mistake nilifanya ama kuna uzembe fulani niliweka ndani, ndio maana ikabidi tu nipigwe chini. Yeah, sikuwa perfect. So lazima nichukulie tu poa na nijifunze kitu ndani pia. Yeah.
So utawaambiaje watazamaji wako like ama mafans wako juu ya party ya leo?
Kitu naweza ambia ma fans, kitu ya kwanza kwanza naweza sema sorry cause hii party haikuwa ya mafans. Hii party ilikuwa tu ya wasanii na wale mastaa wenye wameinvitiwa peke yake. So fans asichukulie poa ama asichukulie vibaya ati kwa sababu hawajaweka nani interest ati mtu analipa pesa ngapi ndo aingie. So hiyo nachukulia, naweza ambia tu mafans sorry, na vitu vipya zinakuja ama tuseme show kubwa kubwa zinakuja because tumefika mwisho wa mwaka, lazima tufanye vitu vikubwa. So hii isiwachukue akili sana na isiwaweke hasira kwa sababu hatuku invite mafans. So wa cool up na wasubirie December ifike tufanye vitu vikubwa na wakuja wa support.
So and also Mr. Mbula, utawaambiaje wenye like party organizer juu ya siku ya leo? One word for them.
Naweza sema tu maorganizer wameorganize vizuri, lakini mistake yenye wamefanya leo wajifunze ndani. Siwezi sema ni mistake gani, wajifunze ndo next part isiende wrong, ama mtu asitoke kwa party aseme ah, wale watu waliharibu party yao. The same thing na yenye ilipita, hapana. So hii yenye wameanza na ni first one, vile wamejaribu waone mistake yote waandike chini, ndo next party isikuje iharibike tena, ama iseme kuna mistake nyingi zimeonekana ndani. Hiyo tu ndio naweza waambia.
So wewe kama Mr. Mbula Samsani umeninvitiwa hapa since kitambo na as I can see party just start. Unachukulia aje wewe kuona kuwa umefika mapema mpaka for now it's now 6 party haijaanza? Wewe kama msanii mwenye umeinvitiwa unachukulia aje hiyo situation ya time?
Kitu ya kwanza nimekasirika sana, na ni ile tu huwezi onesha mtu hasira. Huwezi onesha mtu hasira, but kitu tu naweza sema wajaribu ku maintain time. Wasiniambie nikuja hapa saa 10 alafu party inafanyika saa 1 usiku. Hiyo hai make sense. At least uniambie ni saa 1, saa 1 ndo nijue vile nitajipanga. Ikifika hiyo time ya saa 1 nikuwe niko ready. So nifike hapa saa 10 alafu Show inaanza saa 1, nimekaa hapa, nimeboeka, nothing yenye inaendelea.
Weka msanii mkubwa.
So I make sense, wajaribu kuona hizo vitu zote, wajaribu kuzicorrect.
So Msambula, unajua ni haje? Like I was with your one artist hapo hivyo, akanambia ni aje ati leo mlikuja kama gang. Ile inaitwangwa sijui Golden Family. Ah, sijui kama ni ukweli ama ni uongo.
Yeah, tumekuja kama gang cause unajua Golden Family hatuachanangi, ni family. Ukisikia Golden Family ni family, usichukulie Golden Family kama group, kama label, hapana. Sisi ni familia, yani damu moja. Even though hatukutoka kwa baba moja ama mama moja, but vile tunachukulia mziki wetu tunachukulia kama family. Cause kitu naweza ambia watu wanafikirianga Golden Family ni label. Golden Family ni group. Na vile tume create group yetu ya Golden Family tunajichukulia kama mandugu. Mtu akiwa na shida yote apart from music lazima tumsaidie. So ndo hiyo group yetu inakuanga. So hatuwezi achana hata kwa party zote, lazima tukue pamoja.
Thank you so much. Unaitwa nani?
Ya, mi ndo C plus P Relax.
C plus P Relax. Niko na yeye leo, sawa? Nataka nimuulize maswali na tujibu tuju. Alafu unajua ni aje? Kuna picha zenye mimi niko hapa media nikifuatilia, sawa? Nikipata picha ziko mingi sana ati oh, sijui msanii, oh, sijui ameoa nini, nikashinda ku understand aje. Lakini today I'm so happy nimekumeet, unapata? Hebu niambie ama utuelezee tujue kinagaubaga.
Ya, ni kwamba hizo picha zilikuwa hivyo na zilitembea, but mimi mwenyewe nilikuwa surprised baada ya kuziona. In short ni kwamba mimi sijaoa. Hizo ni taarifa tu za mitandaoni zikaenda hivyo, lakini ni uongo kabisa.
Sikizeni, hata hajaoa. So nataka kutuambia like watu wamepublish kitu yenye hujafanya.
Ya, hata sio mimi ambaye niliposti hiyo, ni watu waliona inapostiwa na wenyewe wakaanza kusambaza, lakini mimi sijaoa kabisa.
Oh, wow. Sasa like I have another question. Sasa wewe after kuona kuwa watu or people they publish picha umeoa about you, ulichukuliaje?
Mimi nilielewa, maana maisha ambayo tunaishi ni maisha ya sanaa. So mtu akifanya kitu, mimi mara nyingi huwa naelewa. Naelewa sababu naelewa hali, naelewa ni umaarufu ambao tulijitafutia ndo unasababisha yoyote.
Understand.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na kizuizi kuhusiana na hilo. Naelewa, nilichukulia kawaida, ila huyo msichana namuheshimu na yeye pia ananiheshimu. Ya, ni hivyo.
So which means that kwani huyo msichana ndio bibi mtarajiwa ama she's just a girlfriend of yours ama kuna haje?
Ni best yangu.
Ah, atanatuambia ni best yake. Uko sure ni best yako?
Ya, ni best friend kabisa.
Sure.
Ya.
Okay, thank you so much. I hear that nyinyi watazamaji mtasikia na mmesikia kitu amesema. Hajaoa. Sawa, na ni best yake. So Mr. P Relax. Nimekuona leo umeng'ara vizuri sana. Umepiga luku nyingine classic, eh? Sawa. Kwani luku yote ni juu ya nini na siku ya leo?
Ya, leo kuna party ya kumkaribisha ndugu yetu Tupac ambaye ametoka Marekani. So alitualika sisi kama mastaa tukuje tumkaribishe hapa. Tukaona si vibaya tukija kumsupport ndugu yetu. Yeah.
Yeah, very nice. Alafu you as a msanii, unaonaje, unachukuliaje ama kuna msanii mgani ambaye umeona hapa amealikwa ambaye wewe unafia kuwa huyu ananiweza ama nifikii? Msanii mgani ambaye anakupea pressure kuona kuwa amealikwa hapa?
Ya, wala labda mimi niseme tu kitu ambacho watu hawajui. Sasa hivi Kakuma si tena Kakuma ya kitambo. Kuna mfumo ambao tumetengeneza inaitwa Kakuma Music to the World. So hao wote wasanii wako hapa, wako ndani na mimi ndo kiongozi. Sasa mimi nikianza kuwabagua hapa niseme huyu ananiweza, huyu aniwezi, nitakuwa nafanya vibaya. Imagine we ni baba unaanza bagua watoto wako. Wakikuona hivyo watasema baba anaanza kimbia majukumu. So wote wako sawa, na wapenda na wakubali, wote wanafanya vizuri na wote wanaweza. Yeah.
So like I can say that I never knew. So which means that you are not kualiko. Kazi nyinyi wote mko tu ligi moja, si ndio?
Mzee, mimi ni baba yao, elewa hiyo.
Oh, wewe ndio Buda.
Mimi ni baba yao. So hawa nasema hivi, mimi ni baba yao.
Thank you so much. As you hear, Mr. P Relax amesema kuwa like yeye ndio buda wasanii wote ambao wako hapa, sasa unapata. So ukiona msanii akiperform hapa, jua kuna buda na buda yake ni nani? Buda yake ndio huyu. So usijaji maneno mengi sana. Sawa? Which means that yeye ndio perfect kuliko wote, jua ndio amewazaa. So like Mr. P Relax, like we thanks you so much. Sisi kama wana TV and New Generation TV. And also we thanks for your time, sawa?
Asante.
Msee, sasa nataka nikuulize swali moja. Jua ni msanii.
Ambia mashabiki wako ama mafans wako wenye watakutizama kupitia TV unapatikana wapi, nini, akitaka ngoma yako ama msanii mwenyewe kufanya collab and anything with you.
Ya sehemu yoyote ukiandika tu P Relax, hiyo hapo unanipata kabisa. Social media zote andika P Relax utanipata. Na acha tu niwataarifu kuwa kuna ngoma ambayo nimeandaa na Fabrice TG.
Wow.
Nafikiri watu wanajua mziki wa Fabrice TG vizuri. So nimeandaa ni ngoma ukisikia mimi ni ya kwangu.
Best yani. Wewe.
Ukisikia
Enyewe ni wewe ni father.
yani utakubali ukuje, yani kama ni kunipigia magoti, kama ni kufanya aje. So niwaambie tu wakae rada, ngoma inakuja hivi karibuni na imani watapenda, na pia wazidi kufuatilia New Generation TV kwa ajili ya kupata news za wasanii wa hapa kambi. Yani hivyo.
Thank you so much. As you hear msee amesema kuwa ameandaa the big songs with Fabrice TG. So ni kazi yako wewe kufuatilia, but hajatuambia date. So be aware pale media utapewa date na kila kitu, sawa? So msanii ni aje, we thanks you so much and we enjoy together with us. So msanii unaitwa nani, watu wakujue?
Yo, yo, what up my people? Yeah, naitwa J Khalifa. Yeah, that's my fucking name.
Ati that's hiyo ndio fucking name yake, sawa? Ndio J Khalifa. So J Khalifa, ukiwa ndani ya TV ya New Generation TV, sawa? Niko na swali moja juu yako, sawa? Katika pita pita zangu pale media nimekuja kubaini kuwa wewe ulitoka wa Ambassador, sawa? Na leo nimekuona katika party. Sasa after kutoka Ambassador, kwani umekuwa allowed kuja kuperform kwa party ya leo without wao kukuwa allowed kuja kuperform, ndio haijakuwa rasmi as I had.
Okay, sawa. Ni kweli nimetoka Ambassador.
Umetoka Ambassador.
Yes, nimetoka Ambassador.
Okay?
Nimetoka kwanza naweza sema si kwa ubaya. Hiyo ni kitu kwanza wanafaa kujua.
Oh.
Sawa.
So si kwa ubaya Ambassadors, hata mkivii interview si kwa ubaya.
Hiyo si kwa ubaya.
Amesema J Khalifa
Hiyo ni kivyangu kwanza, si kwa ubaya. Umeona? And nilikuwa nilishatuma request, sawa? Yes, na request nilituma mapema tu sana, umeona? Request nilituma mapema sana kwa sababu sheria zao wanasema that ukituma request ya kucancel nani contract unajibiwa after 15 days, sawa? Nilituma nani contract cancellation ilikuwa mapema, but hadi leo imeshafika hata mwezi haijajibiwa. Wanataka kumaanisha nini? Hiyo ni kwamba niko out, sawa?
out.
Niko out. So naweza nikajiamulia vitu za kufanya mimi mwenyewe, najiendesha kivyangu. That's why umeniona hapa leo at Alright Resort.
So which means that wewe sasa hivi unajibaki wewe.
Yeah, najibeba kimimi, mimi kama mimi.
So that's why huku ngoja mpaka kupee kibali, si ndio?
Na ngoja aje kibali, na wakati wao wenyewe wanashindwa kutimiza vitu ambazo wao walikuwa wameshaandika kwa contract.
Alafu wewe unachukuliaje juu hiyo hali?
Mimi nachukulia fresh, si kama wao wanachukulia fresh, mimi nachukulia fresh tu. Maana si kwa ubaya wala si kwa ugomvi, unacheki? Because naweza sema wameshindwa kufuata sheria zao wenyewe. Wasikuja kusema ati mimi nimevunja sheria, hapana. Nimesubiri majibu for 15 days, wameshindwa kunijibu. So hakuna vyenye.
Alafu umeona aje? Je, wewe utaweza kujibeba wewe kama wewe without that label?
Niliona nitaweza kujibeba, that's why nilitoka.
Oh, sure.
Yeah.
So, okay guys, thank you so much. As we heard and we heard that Msee Khalifa ametuambia, hiyo ndio fact. So there's no need for us to comment a lot about this. So huyu ni msanii Khalifa, saizi anajiba peke yake, kuna haja ya label. So stream for us. Pia tuambie unapatikana aje kwa platform zako zote kama msanii.
Yeah, kwa platform zangu zote just search pale tu hivi J Khalifa, utanipata kwa platform zote, platform zote.
In all platforms. Msee, tuambie majina yako tukufahamu, sawa?
Okay, kwa majina naitwa Alpha Breeze aka Mfinyanzi Kamchanganyo Big la Vibe Drip Boy aka Manywele.
Ai, aka Manuel, like msee, I salute you. So ametuambia tieni msanii. So tuambie like asa msanii, umechukuliaje hii party ya leo?
Yeah, party ya leo tuseme like siwezi kutoa majibu juu bado haijakamilika na bado tumeanza. Bado tunangoja wengine. Unajua kambi yetu ina mastaa sana. Watu waliambiwa at 4, sasa imefika 6 bro na hawajatokea. Sijui kama wangoja nini. Ni kutagetiana tu. Ila majibu utapata baadaye.
So wewe kama msanii unachukuliaje juu ya hali? Alafu umealikwa ujue.
Unajua mimi kama msanii hii hali like haijanipendeza. Yeah, mapema ndio best. Unajua ni msee kutoka mbali then akuja wa invite afu msho kitu kama hiyo, kitu si poa.
Alafu kuna that nimesikia aje ati kuna watu wanalala hapa. Wewe pia uko miongoni ama hasa msanii?
Yeah, mimi pia nadosa hapa. Juu hii kitu kwanza, hii kitu ni vibe. Hii ni starehe ya, na starehe lazima tumalizie. Na ndio maana imeanza jioni, jiwezekani ianze at 4 then 6 murudi. Hapana, itakuwa ni late. Unajua siku hizi barabara ni mbaya, better kudostua hapa alafu tunapatana kesho iko sawa ya, ni vibe.
Alafu kuna that kind nimeona msee umeng'ara sana bana hata kuliko kwenye party wenyewe. Kwani kulienda aje?
Leo sijang'ara bro, sijang'ara.
Unajua niliwaambia aje? Huyu ni Mr. Drip Boy, sawa? Alpha Breeze, sawa? Hebu tuambie msee, unajua ni mimi like I know you well, sawa? Tuambie tu ukweli, outfit yako ya leo imekosti pesa ngapi?
Look ya leo like siwezi ongea uongo. T-shirt as you know, hii ni white plain OG. Yeah, nimebuy na 1500. Mshipi 1500. Chain yangu ni punch tu. Na long ni 18.
18. Sawa sawa, wewe mtazamaji hapo unapiga hesabu unapata total ya pesa yote. So Mr. Alpha Breeze, wewe ni msanii si ndio? Unaweza ambia watazamaji wenye wanataka kutizama kupitia TV yetu hii.
Yeah, mimi ningewaambia tu wazidi kusupport madhe, wasidharau vitu. Kazi ni kazi na hii ndio kula kwa jasho ya. So wazidi tu kusupport, kushare na kulike kazi zetu. Si wenyewe tunafaa kujipromote. Wasingoje watu wa nje wakuja tu promote. Kazi ni hapa hapa ndani. So ni hivyo.
Alafu also as msanii, kuna yule mtu anataka kufuatilia na kupata ngoma zako, atazipata aje?
Ya ngoma zangu ukitaka kuzipata ni pale tuna ni Golden Family Kenya. Tuko hapo ya as a group Golden Family.
So like anafuatilia za gang group ya watu wote.
Yeah.
So like which means that
Kuna ngoma zangu tu hivyo hivyo. Si ni crew. Huwa tunapost kwa account moja Golden Family.
so kunapatikana ngoma zako personal ama za watu wote?
Zangu personal ziko pale, za kila member Golden Family yeah.
Na zinapatikana in all platform ama ni aje?
Yeah.
So thank you so much and we enjoy together with us. Tumeshukuru sana msee juu like umetujuza ile kitu tuko tunajua unapata. So ni kazi kwako mtazamaji. Sawa, enda ufuatilie Mr. Alpha Breeze, ni msanii alafu ni msee wa kung'ara. Look imeweza, unaweza ona tu unanipata. So anapatikana in all digital platforms, sawa. Ukienda YouTube unapatikana, right? Ukienda IG unampata, ukienda Facebook unampata, ukienda TikTok unampata kama Mr. Alpha Breeze. So fuatilia TV yetu kama New Generation TV, utapata virginity informations na utaenjoy sana. Thank you so much and pull up. Tell us your name, sir.
Yo, kwa majina naitwa Young Bad Vibe kutoka kwenye group la Golden Family Kenya.
Anaitwa Mr. Bad Vibe. So Mr. Vibe, kuna nilikuwa pale media, sawa, nikapata ngoma yako fulani inaitwa sijui inaitwa Haha. Ile idea ya kufanyia ngoma yako ilitoka na wapi?
Ya idea ilikuja cause nilikuwa na mpango wa kwenda kurekodi. Sasa nilikuwa na ule mpango, nikaangalia kwenye ngoma zangu zote. Unajua mimi nikitaka kwenda kurekodi naanzaga chagua ngoma. Nikaona roho hainipi kwenye hizo ngoma. Ndo nikaanza hiyo idea, nikaandika verse 1, nikaandika na hiyo chorus. Sasa nilipofika studio nikaenda kuirekodi, ila sikuwa naiaminia hiyo ngoma. Kufika nikaanza kurekodi. Sasa vile nilivyoimba verse 1, ilipofika pale kwenye chorus, nani akaanza kunipa my idea as a producer. Akaniambia mbona ngoma yako inaanza kaa design kama hii? Akaanza kunipa sasa hizo idea, weka kitu fulani, ongeza kitu fulani, toa kitu fulani. Mimi mwenyewe nikasikia kitu imekuja kali. Alafu nikamshukuru Mungu, naye hapo hapo verse 2 imenikujia kama freestyle, nika freestyle tu. Yeah, tulimaliza idea tu kama hivyo tu.
So hii ilikuwa idea ya ngoma yako. Nikiangalia pale media, ngoma yako inafanya vizuri sana. Wewe kama msanii, huko unatarajia ngoma yako kufanya hivyo, na after kuona ngoma yako imefanya hivyo, umefeel aje na umechukulia aje?
Ya, imenipa moyo sana kwa kuendelea kufanya vitu vizuri kama vile. Niwashukuru wote ambao walinisaidia kwenye promotion ya hii ngoma, wote ambao walinisaidia kwenye challenge, wote ambao wamejitokeza kusupport hii ngoma. So wamenionyesha love ambayo sikuitarajia. Mimi nilikuwa natarajia tu nitaachia ngoma na watu waisikie tu hivyo na ishe hivyo, lakini watu wameipokea kwa ukubwa. So na niwaambie tu watu, hiyo ni kionjo.
Hiyo ni kionjo.
Hiyo ni kionjo, hiyo bado sio kitu. Bado kuna mambo watakuja hadi watasema kijana amechanganyikiwa. Mambo ni makubwa sana. Nina mangoma ya moto sana. Siri anajua producer.
So fanya aje Young Badi au Mr. Bad Vibe, sawa? One word kwa mafans wako ama kwa masapota wote wa ngoma yako hiyo. Tell them.
Ya kitu ambacho mimi nawaambia nawapenda sana na wasichoke kunifuatizia, maana mambo ni mengi. Hii tunasema tu ni utangulizo ama introduction. Mambo ni mengi makubwa yanakuja. Hii ni kionjo tu. So hii ladha ya muziki wataipata kwangu tu. So wasiache kunifuatizia. Mimi ndo mwenye huu muziki sasa. Ya kitu kaa hiyo.
So msana aje, thank you so much as we vibe with Mr. Badi hapa, ametuambia ni aje kionjo na ngoma tamu napata kwake, sawa? Ametuambia ngoma yake bila nilifanya na inapatikana kwa platform zake zote. Msamengara sana, hata sijui anaitwa nani. Tell us your name.
Kwa majina naitwa Quality Boy, Dance National, baba wa kambi. Na majina mengi msijali.
Oh, sasa umejua ndo Quality Boy. So Quality Boy, like mimi niliona wewe like tulikuwa nao msee Bainet, sawa? Unatembea na yeye Tupac Shakur. Kwani hebu tuambie kukoje wewe na huyu jamaa?
Oh, jamani tumegrow na yeye, tumetoka na yeye far. Lakini mpaka vile amekuja nilikuwa Nairobi. Unajua mimi sina siku hizi siishi huku. Siishi Kakuma, maana siishi camp, unaona. So yeye ndo amenifanya nitoke huko nikuje huko, lakini hadi sikuwa na mpango wa kuja huko. So nimekuja juu yake tu yeye. Umeona? Hicho tu nalosema.
So which means that alikuja Kakuma ni juu ya jamaa yake huyu, like they grow together. So as you Quality Boy, sawa, Mr. Dance Internationally. Unachukuliaje ama unaweza sema nini juu ya party ya leo yenye like mmeorganize ama ameorganize Tupac Shakur?
Wala sina comment juu party haijafanyika, but tunategemea mazuri. Umeona, kwa sababu everything about hii party mimi sihusiki.
Yeah.
Mimi nimekuja tu kumleta na akifika Kakuma anything ita happen hapa mimi hainihusu.
Kuhusu.
So anasema niko hapa kama best yake. Siko hapa kama mtu nimealikwa kwa party.
Okay.
Umeona? So kama unaona sura yangu hapa ni kwa sababu niko mimi kama best yake, lakini siko hapa kwa sababu nimealikwa kwa party. Juu party vile itengenezwa mpaka vile imeorganiziwa, mimi sikujua kama nitakuwa. Na hata unavyoniona sina invitation. Niko tu hapa nile tu, ni best yangu lazima nikae. Lakini sina invitation. But nategemea party itakuwa smart, so tuta enjoy, tuta get vibe. So we just waiting.
So alafu we unachukuliaje like si tulipewa invitation ya kusema kuwa by saa 8 tuko tumatende Authority Resource. Cha kushangaza ni kuwa party sasa kuna saa 1 ya Afrika Mashariki. Nyinyi kama organizer wa party ama wewe kama jamaa yake ama mwenye mgogoro na yeye, hiyo hali ya kutokumanage time umechukulia aje juu ya watu wengine?
Kwa party nyingi za hapa kambi, time management inawashinda sana. Time management inawashinda sana. Alafu shida ni watu wanashinda kuambiana masaa kamili. Party kama ni saa 1, party itakuwa ya night, sema party ni night. Party siku ni mchana. Kuna msanii amekuja hapa anajua party ni mchana, hajahudhuria, amebidi arudi. Umeona? Si watu wengine party zinaona imeanza saa 1, kumaanisha party ni ya usiku. Umeona? So time management ni kitu kiliwasumbua sana.
Yeah.
Sio kila mtu anaruhusiwa kuja hapa usiku. Umeona? Wewe kuja tu ukuje uchange time ama ufanye time zako zenye unajifeel. Inafaa angalia audience wako wanasema aje. Kwa mimi nasema tu ukweli. Kwenye swala ya time organizer wameharibu. Swala la time organizer wameharibu. Wajaribu next time warekebishe, na sio yeye, sio organizer tu au mwenye party. Hata mtatengeneza party nyingine to make sure kama ni saa 8, at least ukichelewa basi tuweke basi saa 9 ama saa 10. At least tuseme umechelewa. Lakini tuambia saa 8 weke saa 1, umesha party ni ya usiku. Ikianza saa 1 inamalizika saa 3 saa 4. Na ataingia kambi saa 4 ya usiku. Umeona?
Yeah.
So hapo kuna katatizo kiasi. So tunaambia kama sijui ni last year. Yeah, ni last this year date 5 January. Fita hapa tulikuwa na party na tuliweka party yetu usiku na tukaandika kwa post party yetu inaanza saa 2 saa 2 ya usiku.
Saa 2 usiku.
Umeona? So fanya mishoni zako zote saa 2 uwe at right. Unaona? So watu
Kama mama unaitwa nani?
Mima.
Oh, Mima. So Mima, like niko na one question to you, sawa? So nilikuwa na sisi kitambo. Sawa? Ulikama hapa hivi mapema, you come here early. So na nikiona saizi party inaanza saa 1 usiku, wewe kama mtoto wa kike, juu ya time unasema nini, unachukulia aje?
Wametukosea bana. Sisi tulijua pati tanja saa 8, lakini sasa hivi tunaona tunaelekea saa 1 na vitu, hatujajua bado itaja saa ngapi.
Saa 8 ya. Yes, yeah.
Sasa wanatukosea sana. Hatukutarajia kama inaweza kuwa hivi. Yeah.
Sasa juu umekosewa, utaambiaje watu ambao waliorganize hii party endapo kuwa wakitazama clip yako hii?
Waheshimu muda.
Waheshimu muda ya.
Yeah.
Okay.
Wajue maana ya muda na wajue maana ya watu. Tumeacha vitu yetu.
Yeah, fuck.
Tumekuja kupokea mtu lakini tumetokea si poa.
Ndio si poa, si ndio? Sasa wewe kama wewe uko hapa sasa ni usiku. So mpaka sasa hivi kwako unachukulia aje? Kawaida ama ni
Sio kawaida kwa mtoto mwanamke ukaa mpaka saa hii. Tulijua turudi mapema. Tunaangalia kwetu huko. Si poa, ametukosea.
so umekosea? Thank you so much. So like Nina, like we thank you so much. Yes, like as New Generation TV tumeshukuru sana. Na at least na I hope so nyinyi watazamaji ama nyinyi party organizer mtajifunza juu ya kumanage time ya watu, sawa? Huyu mtoto wa kike like ameacha kazi zake, ametoka kwao, amekuja mpaka hapa. It's now late night. Na ni mkimbizi. There's no any time ya yeye kurudi kambi. Endapo akirudi kambi ashikwe na makarao, mtamsaidia na nini? So bosi, wewe unaitwa nani? Waambie kujue.
Ya, naitwa Siborge Maestro.
Unaitwa nani?
Siborge Maestro.
Sboje Maestro. Sasa Sboje Maestro, juu ya party ya leo, wewe unatuambia aje?
Party ya leo, so nimekuja kushuhudia wastaa wangu. Mimi nina wastaa.
Yes.
Mimi mwenyewe ni star, nina wastaa. Alika nimekuja. Mimi ni star. Kihivo, so unajua ki star sio mpaka uimbe ndio star. Mimi ni star.
Yeah, fuck yeah, by the way.
Mimi ni star. So kivyangu mimi kitu najulikana, kitu na niko famous sana eh.
Kivyako yani. Alafu famous, famous.
So ukina mayote kitu Maestro, Siborge hivyo najulikana. Hata wastaa wengi hapa wananijua.
Yes.
Ila ina wastaa wangu wenyewe nakuja faini kuwatazama. Na wastaa ni nakuja kuwatazama na unajua wakiperform wataperform vizuri sana, mimi nafurahi.
Kuwatazama. Sasa wewe kama Kibosi Star umechukuliaje juu ya time, juu ya siku leo? Juu tuliambiwa kuwa tuatende hapa 3 2 na sasa ni saa 1 usiku.
So sisi kuhusu juu ya time hiyo si noma, kwa sisi tuna pikipiki zetu na kila star mwenye anakuja kumsupport hapa, kila mtu iko na pikipiki ya kutembelea.
Alafu kumbuka nyinyi wakimbizi mnaruhusika kuwa kuingia kambi usiku.
So unajua hiyo ni kawaida tu. Unajua tukifika sasa vile mafo hiyo itakatazwa, tume hata tukifika tomorrow tutaenda tu.
So which means that uko allowed kulala hapa.
Ah. Usia sina mpaka wasanii wangu wa perform nikiwaona alafu ndo narudi.
Alafu unaambiaje watazamaji wako wewe kama famous
So kama famous watazamaji wangu nawaambia hivi, so watu waendelee kusapoti wastaa wa Kakuma.
watu waendelee kusupport nini? Oh, muendelee kusupport mastaa wa Kakuma.
Unajua kuna watu wengine uko na simu smartphone pale uingie usapoti wasanii wa Kakuma wewe unaona bado pia afu unasapoti kwa TikTok ya wazungu kama nini.
Alafu kuna bando pia.
So, unajua hiyo kitu nakatai.
Watu wa Ulaya.
Usiingie tu wa Ulaya tu. Support watu wenye Kakuma juu hawa na wao leo waende mahali wafanye nini?
Fuatilia Kakuma News. Watazame TV.
Ndio. Unajua nini? Tunataka sisi hata wasaika kama Nyarugusu. Nyarugusu hakuna wastaa kushinda Kakuma. Hapa kama kuna wastaa wazuri.
Walai.
Sasa Nyarugusu sasa wanasapotiana, ndio maana sasa wanasapotiana, ndio maana Nyarugusu inafanya nini?
Wanasapotiana. Oh. Wanaendelea mbele.
Inapanda, anaendelea. Sasa yetu kama utanunua MB, bando yako umenunua. Pale uangalia hata huyu msanii gani ambaye aitoa muziki mpya wa kambi. Wewe unafanya nini?
Wewe unatizama Nyarugusu.
Ulaya wapi nini sasa? Tena Nyarugusu.
It makes sense.
Hii ni baya sana.
So una ushauri aje watazamaji?
Shauri watazamaji wetu, tukue tunasaidiana, tusapotiane kikitu.
Sapotiana.
Support yao ni nzuri sana kwetu. Unajua sisi wasanii tunataka huyu msanii akitoa nyimbo hiyo time yako fuatilia hiyo nini hiyo ngoma msanii bana, hata usubscribe hapo na ulink like na comment na ushare tu kwa wengine wengine, hivi itakuwa vizuri sana.
Ufuatilie. Hiyo ngoma ya msanii. Like, comment, hii kitu kama hizo.
Na wasanii wetu wafanye nini, watazidi kwenda mbele. Unajua sisi tuna wasanii wazuri hapa Kakuma, tuna wasanii wazuri. Shida nini?
Yes. Hakuna support.
Hakuna support wasanii.
Okay.
Hata sasa hivi ukikaa tunasubiri performance ya wasanii hapa utasikia.
Yeah.
Na ukisikia muziki wa wasanii, kuna wasanii wengi sana ni wataimba muziki yao wana perform vizuri sana, ila shida nini? Support hakuna.
Support ndio kubwa hakuna.
Ndio maana muziki yetu ya Kakuma iko chini sana bro.
Iko chini.
Ndio nataka mimi naomba nani watazamaji wafanye nini?
Okay.
Wasupport muziki.
Wasapoti kazi hapa kambini Kakuma.
Nataka hiyo, mimi naomba sana. Kwao mimi naomba.
So thank you so much as you guys you hear that. Tunafaa tusapotiane kwa kila kazi hapa nchini Kakuma. Tusapoti wasanii, TVs and all platforms, sawa. Jukumu lako ingia kwa kila platform ya msanii, like, comment, share, subscribe, vitu kama na hizo at least na make sense unapata. Sisi tumeweka bando zako, unatizama vitu za mbali na kuna vitu zinafaa wewe utizame hapa hivi kambi. So hata mimi najua hii video haujatizama na ukitazama, kwanza first of all subscribe hii channel, like, comment, then Tuendelee forward. Thank you so much and enjoy with us. Pull up.
Yes, maestro.